Huu ni mlango wa kwanza katika kumsifu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka mtume, wa idharihi adhima qadrihi ladai, na kudhihirisha kwake cheo chake kikubwa mbele zake. Yeye la mjua anna fi kitabillahi alazizi ayatin kathira, kwamba kuna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu aya nyingi, mufsihatan bijamili dhikri almustafa, zenye kueleza kwa ufasaha utajo mzuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa adi mahasinihi, na kuhesabu mambo yake mazuri, wa taadhimi amrihi, na kuliadhimisha jambo lake, wa tanwihi qadrihi, na kukinyanyua kiasi chake. Itamanna minha ala ma dhahara maana, tumetegemea katikayo
I'tamadna. I'tamadna. I'tamadna.
Itamadna minha, tumetegemea katika hayo, ala ma dhahara maanahu, juu ya kile ambacho yamedhihiri maana yake, wa bana fahawahu, na yamekuwa wazi makusudio yake. Wajamana dhalika fi asharati fusuli, na tumeyakusanya hayo katika fasli kumi. Alfaslu alawwal fima jaa min dhalika maji almadhi wathanai. Hii ni fasli ya kwanza katika kile ambacho kimekuja katika hayo, kuja kwa madihi na thanaa. Madihi ni kusifu na thanai ni kusifu. Sisi hatuna tamko la kueleza nini madihi nini thanaa zaidi ya kusema kusifu. Watadadi almahasin, na kuyahesabu mambo mazuri. Ka kaulihi taala, kama neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hapo ametaja mahasini chungu mzima. Kwanza ni rasulun min anfusikum, atokana na nyinyi wenyewe, lakini ni azizun alayhi ma anittum, nyinyi mkipata tabu kwake ni shida. Harisun alaykum, awatamania nyinyi, apapia nyinyi mpate mazuri, wewe muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, zote ni sifa zake. Qala Samarqandiyu, amesema As-Samarqandiyu ambaye ni al-Imam al-Faqih az-Zahid Nasr ibn Muhammad as-Samarqandi al-Hanafi sahibu kitabi Tanbih al-Ghafilin. Qala as-Samarqandi wa qara ba'dhum min anfasikum, baadhi yao wamesoma kiraa shadha ambacho kimepokewa kutoka kwa Fatima na Aisha, asema jaahum rasulun min anfasikum bifathi al-fa'il wa qira'atu jumhuri bidhammi, sawa, min anfas, kwa maana hiyo ni ismu tafdhili kutoka kwenye nafisi kizuri. Qala al-qadhi al-imam Abu al-Fadl rahimahullah, ilam a'lama Allah ta'ala al-mu'minin, amewajuza Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka waumini, au al-arab au Waarabu au ahla Makka au jamia an-nas, ala ikhtilafi al-mufassirin, juu ya ikhtilafu ya mufassirin. Man al-muwajahu bihadha al-khitab, ikhtilafu ya mufassirina juu ya kwamba ni nani mwenye kuelekewa kwa khitabu hii, kwamba hiyo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Wapo wanaosema kwamba hiyo ni khitabu ya Waarabu, wengine wasema hiyo ni khitabu ya watu wa Maka, wengine wasema ni khitabu ya watu wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, waumini na wasiokuwa waumini. Sasa anasema Mwenyezi Mungu amewajuza ima ni Waarabu, kama itakuwa alokusudiwa hapo ni Waarabu ndio wanaoelekewa kwa khitabu, au watu wa Maka kama ndio wanaoelekewa kwa khitabu, au watu wote. Annahu, kwamba mambo yalivyo, baatha fihim rasulan min anfusihim, amepeleka kati yao mjumbe anayetokana na wao, wayatahakakuna makanahu, na wanahakikisha daraja yake au mahala pake, Wanapahakikisha, maana wanapajua kwamba yuko mahala fulani. Wayalamuna sidqahu wa amanatahu, na wanajua ukweli wake na uaminifu wake. Fala yatahimunahu bilkadhibi, hawamtuhumu kwa uongo. Wa tarki nasihati lahum, na kuacha kuwatakia kheri. Likaunihi minhum, kwa kuwake ni katika wao. Wa annahu lam yakun fil arabi qabilatun illa walaha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wilada, na kama mambo yalivyo halikuwa kabila katika Waarabu na ila lina kabila hilo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wilada, kuzaa, kwa maana lina asili na Mtume ya kuzaliwa, au karaba au udugu. Wilada ni kariba, karaba tu kariba. Wilada ni ule udugu wa karibu. Kwa hakuna kabila ila lina udugu wa karibu na Mtume, na karaba ni udugu wa mbali, eh? Sawa jamani? Tuacheni hapa inshallah.